Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Tusome wote kwa pamoja hilo andiko. Tukae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wangapi huwa wanabarikiwaga na haya madarasa ya kugawanyika mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi? Wangapi huwa wanabarikiwa na haya madarasa? Wangapi huwa wanabarikiwa? Nyosha tu juu. Wangapi huwa wanabarikiwa na haya madarasa? Amen. Nimeuliza hivi kwa sababu gani? Nimeuliza hivi kwa sababu gani? Mara nyingi huwa nawaambiaga mimi ni mtu wa tafiti sana. Jamani, tunaenda sawa sawa, eh? Mimi ni mtu wa tafiti sana. Mimi ni mtu ambaye huwa nauliza sana. Tunaenda pamoja, eh? Sasa katika tafiti na kuuliza, kuna baadhi ya kina mama wakaniambia hatuoni umuhimu wa madarasa. Nikauliza kwa nini? Waume zetu wakitoka hawaji kutuambia wamefundishwa nini. Halafu jambo la pili, hatuoni mabadiliko yoyote. Mwambie mwenzako si umcheke mwenzako, mwambie jamaa, tunaenda pamoja, eh? Yaani kwenye haya madarasa hatuoni umuhimu wa haya madarasa. Kwa nini? Kwa sababu hatuoni mabadiliko. Yaani si kama mnanielewa hiki Kiswahili. Hatuoni mabadiliko. Hatuoni nini? Hatuoni mabadiliko. Aha, okay. Okay. Sasa wakati nilipopata hiyo kitu nikaandika, nikaandaa somo mwanamke kama nguzo ya kuinusuru familia kiakili, kiroho na kimwili. Kiakili, kiroho na kimwili. Mwanamke kama nguzo, kama nguzo, kama nguzo. Mimi nataka mabadiliko leo kwenye uchumi wangu mimi, nataka mabadiliko leo kwenye uchumi wangu mimi. Halafu namtarajia au namtegemea mke wangu ndo aanze kwanza na mabadiliko. Yuko pale, simama mama. Mke wangu yuko pale. Leo natazamia mke wangu yeye ndo aanze mabadiliko. Jamaa, tunaenda sawa sawa, eh? Tunaenda pamoja, eh? Ya kiuchumi. Tutafanikiwa kiuchumi. Uongo kweli? Ah, we. Ngoja kwanza, mjanielewa. Mimi nataka mabadiliko mimi leo ya kiuchumi mimi. Akili yangu imeshajiseti kwamba nataka mabadiliko ya kiuchumi mimi. Jamaa, tunaenda pamoja mpaka hapo, mmenielewa hivyo? Halafu nataka sasa leo hiyo hiyo atakayefanya haya mabadiliko au yule mama pale. Eh? Haitawezekana. Haiwezekani. Tunapotaka mabadiliko lazima mimi kwanza nionyeshe mabadiliko kwanza. Mimi kwanza. Mwambie mwenzako mimi kwanza. Sasa kwenye haya masomo huwa yana maana sana. Na kuna wengine darasani, kuna makundi mawili, kuna makundi matatu. Kuna kundi la nimeelewa, kuna la kundi la sijaelewa, na kuna la kundi sijui. Jamaa, tunaenda sawa sawa? Yaani sijui nimeelewa, sijui sijaelewa. Makundi mangapi hayo? Makundi matatu. Sasa ninachokitamani mabadiliko yaanze kwetu sisi kwanza. Waswahili wakasema hivi, huwezi ukamvalisha mtoto wa mwenzako nguo wakati wa kwako hana nini? Hana nguo. Lazima mimi kwanza, wa kwangu kwanza avae. Wakasema Wachaga hivi, charity a begin at home.
Habari njema zinaanza kwanza wapi? Nyumbani. Zinaanza nyumbani kwanza, habari njema. Sasa kama zinaanza nyumbani kwanza, wa kubadilika wa kwanza, si useme sasa? Usiseme sisi. Njaa inapokuja Babati, njaa inapokuja Tanzania, usiseme twafa, sema na nafa. Sasa usiseme sisi, ondoa hilo neno sisi. Tunapotaka mabadiliko kwenye familia, lazima nani kwanza? Weka hivi hivi, mimi kwanza nianze mabadiliko, halafu mwisho ndo nije niulize mbona mimi nimebadilika, halafu mwenzangu hajafanya nini? Hajabadilika. Sasa kwenye hili somo letu tutajifunza vitu mbalimbali, tutajifunza vitu mbalimbali. Mithali 14 tumesoma, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo kumbe nyumba inajengwa na nani? Mbona hizo sauti leo ndogo? Jamani, niko leo sihubiri, leo tunafundishana hapa na natamani kila mtu aongee. Nyumba inajengwa na nani? Hiyo sauti haitoshi. Nyumba inajengwa na nani?
Mwanamke.
Nyumba inabomolewa na nani?
Mwanamke.
Mimi sijasema. Kwani mimi nimeongea? Nauliza tena, nyumba inajengwa na nani?
Mwanamke.
Wengine wamenyamaza maana washajua hali nilikoifikisha ile nyumba yangu, nisiseme. Mahali nilikofikisha ile nyumba mimi nisifanyeje? Lakini nauliza tena, nyumba inabomolewa na nani? Ukiona huko na jirani hapo asemi hali yake ni ya hatari, yuko ICU, anapumulia oksijeni, yaani ameshaipeleka nyumba korongoni mazima. Mara nyingi nikiwa nafundisha masomo huwa nawaambiaga hivi, ndoa, mwambie mwenzako ndoa sio ya nani? Simuongee, sio ya nani? Eh? Wengine wanasema kwa sio ya nani? Aya. Familia nyingi zinapitia migogoro ya ndoa, watoto kupoteza maadili, msongo wa mawazo, ukame wa kiroho. Mungu alimpa mwanamke nafasi ya kuwa mjenzi, mlezi na mlinzi wa kizazi. Narudia tena, familia nyingi zinapitia: moja, migogoro ya ndoa; mbili, watoto kupoteza maadili; tatu, msongo wa mawazo; nne, ukame wa kiroho. Ukame wa kiroho. Mungu alimpa mwanamke nafasi ya kuwa mjenzi, mlezi na mlinzi wa kizazi. Na mlinzi wa nini? Wa kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Ehe. Swali, nitafanyaje kuinusuru familia yangu? Nimekuonyesha mambo mangapi hapo? Mambo mangapi? Mambo manne. Moja, msongo mawazo. Ehe. Mbili, migogoro. Tatu, ukame wa kiroho. Nne, ujenzi, ujenzi, ujenzi. Sasa kwenye hiyo migogoro hamjaitaja yote minne, hamjaitaja, nimeitaja hapo. Sasa leo sitaki niende mwenyewe, leo sitaki niende mwenyewe hata kidogo. Mwambie mwenzako hata kidogo. Narudia tena, Familia nyingi zinapitia migogoro ya ndoa. Moja, migogoro ya ndoa. Mbili, watoto kupoteza maadili. Tatu, msongo wa mawazo. Nne, ukame wa kiroho. Mambo mangapi? Mambo manne. Lakini Mungu akampa mwanamke nafasi ya kuwa mjenzi, mtu wa kujenga, mlezi na mlinzi wa kizazi. Swali sasa, kwenye hayo mambo manne ambayo familia inapitia, nitafanyaje kuinusuru familia yangu? Question mark. Nitafanyaje mimi kama mama, mimi kama mwanamke, nitafanyaje kuinusuru familia yangu? Nitafanyaje kuinusuru familia yangu? Ehe. Ehe. Nitafanyaje kuinusuru familia yangu? Nitafanyaje kuinusuru familia? Ongeza sauti.
Kuhakikisha hamna mgogoro kwenye familia.
Kuhakikisha hakuna mgogoro kwenye familia. Sijui. Sijui. Ehe, tafanyaje? Tafanyaje? Ehe, nitafanyaje? Hayo mambo manne. Sasa huyu amejibu moja la mgogoro.
Kuiombea familia.
Kuiombea. Kuiombea. Swali, wangapi tunaombea familia? Wangapi tunaombea familia? Tunaombea familia. Mimi sijui, Mungu anakuona. Tunaombea nini? Kuna wengine ishu, yani ikishafika, alafu kuna vitu nitawaonyesha leo vya ajabu ajabu sana kwenye familia. Vitu vidogo vidogo vya kijinga. Vidogo vidogo vya kijinga. Oh, na siku umejipanga leo nasimama kuiombea familia, ndio siku hiyo jamaa anakutibua. Tap. Unasema na siombi. Unaingia na hapo kitandani umenuna, unalala. Kanakuja huko katoto kama malaika ka Yesu kametumwa na Yesu, mama tujaomba, toka nitakupiga kofi, toka. Nye, mwambie mwenzako wewe. Mwambie mwenzako wewe. Haya maisha haya, mwambie wewe. Jamaa tunaenda sawa sawa eh? Haya. Ngoja tuangalie sasa jibu. Jibu la swali letu. Sehemu ya kwanza nimesema kuinusuru familia kiroho. Jenga madhabahu ya maombi. Jenga madhabahu ya maombi. Na Mungu amempa mwanamke hiyo neema. Mwanamke ni mlinzi wa kiroho wa nyumba. Ukisoma kitabu kile cha Esther sura ya 4 mstari wa 16. Soma Esther. Esther, sura ile ya 4 mstari wa 16 anasema hivi, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha itaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Kwa hiyo utamuona Esther alifunga na kuomba, taifa likaokolewa. Kwa kufunga na kuomba, familia inaokolewa kwa mwanamke. Kwa mwanamke. Hawanielewa watoto wa Yesu. Nasema hivi, Esther kwa kufunga na kuomba, taifa liliokolewa. Kwa hiyo tunapopata nafasi mahali ambapo tunapita kwenye magumu, tukafunga na kuomba, familia inapona, uchumi unaokolewa, nyumba zetu zinapona kama tutafunga na kuomba. Japokuwa hapa kwenye kufunga na kuomba sio pepesi. Kwa nini? Shetani anajua akikupa nafasi ya kusimama kwenye nafasi yako kama mwanamke, kuna vitu vingi utavikomboa. Kuna vitu vingi utavikomboa. Sasa kuna picha tu anakuletea, kuna picha fulani hivi anakuletea Ili tu akuondoe kwenye nafasi, usiombe, usiombe. Amnielewi? Hakuna saa umekaa tu nyumbani umesema leo napika, leo namaliza vitu vyangu mapema, leo nataka tuombe, yaani leo najisikia upako wa kuomba, leo hakuna mtu atakayenizuia kuomba. Anakuja yule baba, umemaliza kupika chakula chako vizuri, halafu siku hiyo anapakua wali wake, ameweka na mboga yake, amepiga kijiko cha kwanza, ametafuna mchanga, kijiko cha pili mchanga, halafu anakusukumia ile sahani hapo shh, halafu anaingia zake kitandani kufanyaje? Sasa mume wangu, si unisamee, si unisamee, mchanga ulikuwa ni hata hivyo nimejitahidi. Wewe hujawahi kupika, tutokea nimekuwa hujawahi kupika. Kuna kitu inaingia hapa inakataga hapa shwa. Na yale maombi ukiyaangalia unatamani kulia, machozi tu yamejaajaa, yanalengalenga machozi. Ukiangalia hivi watoto ndo wale pale, hadi unatamani. Alafu kuna mwingine hata saa ingine unabaki na simu, kama ni simu unajifanya tu kujifariji TikTok na mitandao mingine. Sasa usipokuwa na hekima ya kimungu ukajua ni adui anakuja kuvuruga kitu ambacho umekipanga cha mbele, utashangaa unanuna, unajirusha kitandani, unalala, na kesho unaamka hamsalimiani, unaoga, unaishia kazini. Sasa wewe unafikiri tu ni situation ambayo ya kawaida iko kwenye ndoa, lakini kumbe adui amevuruga mpango wako pasipo kutumia nguvu yoyote. Hatumii nguvu yoyote. Hivi mnanielewa vizuri eh? Hivi si mnanielewa vizuri? Jamani, mkichangamka na mimi na madini ndio inatiririkaga. Mkinyamaza hapa, tafunga hapa, tunaondoka zetu hapa. Jamani, mnanielewa? Yaani kinaingizwa tu kapicha fulani hivi chop, kakisha ingizwa hapo kapicha, unashangaa kana kuondoa kwenye kusudi. Wakati mwingine unaweza ukasema leo naingia kwenye maombi yangu ya kufunga, alafu unaingia kwenye maombi vizuri. Sasa subiria mchana wa hiyo siku, subiria mchana wa hiyo siku, kuna jambo tu linainuliwa hapo, kuna litimuli linaingizwa hapo hapo, alafu mwisho wa siku unasema sasa usipokuwa na stamina, usipokuwa na stamina ndani yako, ukajua anayenivizia vizia hapa ni shetani kuharibu hiki ambacho nimeingia leo, unaweza ukafika mahali ukasema Mungu hayupo. Lakini sio kwamba hayupo, yupo. Mwambie mwenzako yupo. Hamjanielewa kitu nakizungumza. Esther amechaguliwa kwa muda mfupi sana kuwa malkia, alafu kwa muda ule ule mfupi inaandikwa nyaraka Wayahudi wote wauao, naye akiwemo, usisahau, naye akiwemo ndani. Sasa Esther angesema mimi ni malkia wala siombi, nini kingetokea? Kuna mahali pengine tunasema mimi ndio mke wa ndoa, kwa hiyo wala siombi. Madhara yatatokea, mauti itasimamishwa. Tena ukishakuwa mke wa ndoa ndio unapaswa kusimamisha ulinzi kamili ili wasije wakaingiza uharibifu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaenda pamoja, tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Na unapaswa kuchukua hatua za vitendo. Mara nyingi nimekuwa nikisema hapa, Wakristo wengi tunafanya vitu kihisia, tunafanya vitu, lakini mwanamke unapaswa kuchukua hatua za vitendo. Moja, kila siku ombea mume wako, kila siku. Mbili, ombea watoto wako kwa majina yao. Mungu uliye hai, namsogeza mtoto wangu John. Mungu uliye hai, namsogeza mtoto wangu Faith. Mungu uliye hai, namsogeza mtoto wangu Felicia. Mungu uliye hai, unaweka hivi, mnanielewa nyewe watoto wa Yesu? Unamtaja kwa majina mume wako kila siku. Kuna siku niliwafundisha hapa nikawaambia, unapomwombea mume Ombea sekta zote, ombea uchumi wake, ombea afya yake, ombea kazi yake, ombea tembea yake, ombea ongea yake. Na Mungu amekupa hiyo. Kwenye kitabu cha Yeremia, nikaona jambo jipya chini ya jua, nikaona jambo jipya chini ya jua, mwanamke atamlinda mwanaume. Asa haumlindi kama bodyguard, nilisema kwa maombi utashinda mama hapa hapa. Mwambie mwenzako nitashinda hapa, sio kwa mdomo wa mama wengi ni utashinda, utashinda kwa maombi. Tutakutana na hiyo huko. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia jitengenezee utaratibu kama mwanamke, funga angalau siku moja kwa mwezi kwa ajili ya familia, sio kila siku. Angalau mara moja. Kwa nini? Yaani leo nimefunga kwa ajili ya familia yangu tu, ninaomba kwa ajili ya familia. Ninaombea nini? Naombea mume, naombea watoto, naombea uchumi, naombea biashara zetu, naombea kazi zetu, naombea maisha, naombea ili kuinusuru familia yako kiroho. Mwambie mwenzako kiroho. Lakini jambo la pili, linda amani ya kiroho. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa 4 anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa kwako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Ehe, mstari wa pili, mstari wa pili, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Jambo la mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Mbele za nani? Maana kuna mtu ukimtazama nje, mwambie mwenzako shikamoo. So mwambie mwenzako tukikutazama, mgeukie jirani yako, mwambie jirani tukikutazama nje. Sasa useme naye au na uadui naye, mwambie jirani yangu, jirani yangu, nikikutazama nje shikamoo. Mungu hajaweka zipu. Angeweka zipu tukamwona mtu ndani, hey, ungeweka mikono wapi? Mwambie mwenzako, my friend, mgeukie tena jirani yako, mshike mkono kwanza, mshike mkono, mwambie jirani yangu, ningeweza kufungua zipu ya hapo ndani, shikamoo. Kina mama hoye, kina mama safi, mwambie tena shikamoo. Roho ya upole ina nguvu. Roho ya upole ina nguvu kuliko mabishano. Roho ya upole ina nguvu kuliko mabishano. Leo kwa nini nyumba nyingi haziendi? Wakina mama wengi leo tumekuwa ni watu wa mabishano. Wewe unafikiri ndio maana? Wewe unafikiri kwa nini yanatokea hayo? Yanatokea hayo kwa sababu ya nini? Mabishano. Nenda hivi, siendi hivi. Nenda hivi, siendi hivi. Hata kama ni hela, na mimi na hela zangu, wewe nenda na hela zako, niachie na watoto wangu. Ndio maana pia pamekuwa na masingo maza wengi. Kwa nini? Kwa sababu Mabishano, mabishano. Na hivi viumbe havitakagi ubishi. Hawajanielewa. Nasema hivi, hivi viumbe havitakagi ubishi. Nasema hivi, hivi viumbe havitakagi ubishi. Nasema tena hivi, hivi viumbe havitakagi ubishi. Hawajanielewa? Naona naeleweka tu na watu wawili hapo. Hivi viumbe havitakagi ubishi. Sijaeleweka, sijazisikia sauti zenu. Sasa nasema hivi, hivi viumbe hivi viumbe, semeni hivyo viumbe hivyo, simseme, sema hivyo viumbe hivyo, sema vizuri, nyosha vizuri hivyo. Hamjanyosha vizuri, nyosha, sema hivyo viumbe hivyo havitakagi ubishi, vitakusumbua kichwa sana ukishajifanya mbishi. Hey, hey. Mwambie mwenzako shikamoo. Havitaki nini? Sasa mara nyingine tumeharibu nyumba zetu kwa sababu ya ubishi. Tumeharibu mpaka uchumi kwa sababu ya ubishi. Tumeharibu mpaka watoto wetu kwa sababu ya ubishi. Kumbe kimya ni hekima. Kumbe upole ni hekima. Kumbe kunyamaza ni hekima. Isipokuwa kuna wanaume wengine wakati wa mazungumzo anataka na uzungumze. Sasa nisikilize vizuri. Hey, come on Babati. Nisikilize vizuri. Kuna swali linataka ulijibu kwa swali. Kuna swali linataka jibu, halihitaji swali, linataka jibu. Na kuna swali linataka ukae kimya, halitaki ujibu kwa swali wala halitaki jibu, linataka unyamaze kimya. Hivi wananielewa watoto wa Yesu? Hivi mnanielewa ninachokisema? Nataka ukiondoka hapo ukafanyike mama bora, ufanyike mwanamke shupavu. Wamama wa zamani jamani, wamama wa zamani shikamooni. Si mwangalie mama wa zamani hapo, mwambie mama shikamoo. Si msalimie huyu mama, mwambie mama shikamoo. Sio mchezo mama shikamoo. Sio mchezo wewe. Wewe kizazi hiki cha leo. Kizazi hiki tena, hiki kizazi cha leo, hiki kizazi hiki. Hiki kizazi hiki unasema unashika unamshikia na mwanaume kiuno hii. Wewe. Wewe ulishapigwaga mitama kama danadana. Unapigwa unanyanyuka, hujanyanyuka vizuri, unayo. Wewe. Mwambie mwenzako wewe. Hey, achana na hiyo biashara rafiki yangu. Achana na hiyo kazi. Achana na hiyo kazi. Jamani, tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya upole ina nguvu kuliko mabishano. Roho ya upole ina nguvu kuliko mabishano. Epuka maneno ya kuharibu. Epuka. Wakati mwingine usipokuwa na roho ya upole, kinachoinuka ndani yako ni maneno ya uharibifu. Maneno ya uharibifu. Na ndio maana Biblia ikasema uzima na mauti huwa katika nini? Huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo wakati mwingine maisha tunayoyaishi pale nyumbani Ni matokeo ya mdomo wako. Punguza mdomo wewe, kwanza jiamini. Mpaka umeolewa unapendwa. Mama, si Mungu akubariki sana. Unajua unanibariki tu, hao hawajajua tu hao. Yaani unaposema amen unanipandisha, yani kuna kitu unakipandisha kwenye akili yangu. Wengine wamekaa hapa si tayari ziko wameshaziingiza nyumba zao korongoni. Ndio maana wamekaa tu hivi wanaangalia. Wewe itikia tu hata hivyo hivyo, hata ile kinafiki amen. Sasa hivi ukarekebishe. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Narudia hivi, umeolewa, unapendwa. Unapendwa. Mpaka kuchukua kuweke ndani. Wewe unapendwa. Ni wewe tu ujiamini. Yesu Kristo na Maria na Yosefu. Huyu mama huwa namwambiaga hivi, kuna saa nyingine tunatanianaga sana na ndoa inahitaji utani. Nikiwa nafundishaga hapa mnafikirikia labda nafundishaga tu huyu hapa leo, huyu mama nafundisha naye yuko hapa. Mara nyingi huwa namwambia mamangu, ananiuliza uko wapi, na niko kwa kipotabo. Ananiambia mpelekee na nguo azifue, zikija zije safi. Hivi mnanielewa vizuri? Kwa nini anajiamini? Mimi niko ndani, unisumbui kichwa, peleka mpaka na nguo zifuliwe, utakuja hapa. Hivi mnanielewa? Lakini wewe unapata tu mashaka mashaka hapo, unakaa kimashaka mashaka, wewe unakaa kimashaka mashaka. Jiamini. Superwoman ana confidence yetu. Mwanamke shupavu hasumbuliwi kichwa yake, umsumbui kichwa. Babangu wewe nenda. Kikubwa tu hekima. Usikose hekima juu yake. Usije ukasema wewe nenda, nje, afu ukija pale chakula nenda huko ulikoenda kula, ataenda huko wallahi wa billahi. Ataenda huko, usimwambie chakula nenda kale kule. Akija, yani si amekukosea. Si amekukosea. Akija, karibu chakula mume wangu. Jamaa tunaenda sawa sawa. Si wewe hujui hata kupika na nini? Kimya. Mume wangu maji ya kuoga tayari baba. Hivi tunaenda kwa upole na hekima. Tatizo wewe ukishaambiwa hujui kupika unavimbaga, ni hiyo nyumba unaizungukaga. Akija huku unaenda huku. Akija huku unarudi huku. Akija huku unarudi huku. Wewe mwambie wewe. Alafu kuna wengine wakikasirishwa hata chai hawapiki. Na, nikisema chai mnanielewa. Kuna siku nilisema kuna chai saa 11, alafu kuna chai saa 12. Sasa usipopika chai halafu ukapika chai, ataenda kule kwa kina mama ntilie, atapewa chai, chai, mwisho chai.
Mtumishi oye!
Hawajakusikia.
Mtumishi oye!
Tunaenda sawa sawa. Aha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sisi akina mama, mimi na mimi ni mama eti mnajua. Au sisi akina mama sisi tumeharibu nyumba zetu wenyewe. Sisi mwambie mwenzako sisi. Tumeharibu nyumba zetu wenyewe. Mwanaume akiwa hapo juu, wewe mama na nini? Hey, hey. Hey, wewe. Hoi. Mbona nakuhurumia? Lakini kumbe upole una nguvu. Roho ya upole na nini? Ina nguvu kuliko mabishano. Wengi hapa mmekosa vitu vya baraka. Kwa nini? Kwa sababu ya mabishano. Kina mama wengi mmekosa vitu vya neema. Kwa nini? Kwa sababu ya mabishano. Leo nataka ukitoka kwenye hii ibada usiende kuwa mtu wa mabishano. Nenda ukawe mtu wa maombi. Nenda ukawe mtu wa kuombea familia. Nenda ukawe mtu wa faraja. Acha kuwa mtu wa mabishano. Acha. Sio mwambie jirani yako acha.
Halafu kuna kitu kingine kimeinuka duniani. Shetani ni wa ajabu nyie watu. Biblia inasema hivi, ngoja twende tu polepole. Biblia inasema mume ni kichwa, mume ni kichwa. Jamani, mke wangu yule pale ananiambiaga, yani wewe siku natamani uwe mwanaume, mimi ndo nikuoe. Nitakaa hapa kwenye kiti hivi nikwambie, nenda kanipikie maji, nenda kapike chakula, nenda ka yule pale. Alafu namwambia mke wangu, uko sawa, lakini sio leo, subiria second creation. Jamaa, tunaenda pamoja watoto wa Mungu hivi, tunaelewana vizuri? Sasa leo kuna watu, sasa huu ni utani wa mimi na mke wangu. Jamaa, tunaenda yule mama tunataniana sana yule. Sasa sikiliza, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kuna watu leo hatujaingia kwenye utani wa mke wangu, yaani kuna watu leo tumeingia moja kwa moja kwenye nafasi ya mwanaume. Uongo kweli? Simseme sasa, uongo kweli? Yaani anataka na yeye mwanaume, naye anataka. Kuna kesi nimeipokea juzi, nimeipokea juzi. Kuna kesi nimeipokea juzi. Sasa kwenye ile kesi yule baba akawa anasema mwanzo ameanza vizuri, mwanzo ameanza vizuri na mke wake, wameenda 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 vizuri, mke alikuwa na adabu, ana heshima, anafanyaje hivyo. Baadaye akasema acha nimwendeleze mke wangu, akamwendeleza mke, ameenda na shule na nini, mwisho yule mwanamke amepata kazi nzuri. Baadaye yule mwanamke akamwambia ese, acha kunizoea biashara, kunipangia muda wa kuja nyumbani usinipangie, nimebanwa na kazi. Baadaye yule kijana akasema nikarudi nyuma, nikamwacha kwanza, akaondoka. Alipoondoka baadaye nikaona kwa nini maisha haya. Mwanaume akaamua kushuka, akarudi, akamwambia, akaita wazee na nani, akaitwa, akasema kama anataka nirudiane naye asinipangie kitu cha kufanya. Baadaye mwanaume akasema sitakupangia, akamwacha. Ile amerudi, mwanamke ndo akawa hatari zaidi, anaenda Mwanza hata haagi, anaenda Zanzibar anakaa wiki anarudi, anaenda sijui Dar es Salaam anakaa hapo siku 3 hivyo, nyumbani anakuja saa 4, analetwa na gari hapo, anashushwa, anasema nilikuwa kazini. Akaja akasema nimeshindwa, nimeshindwa tumishi, nimeshindwa. Hivi mnanielewa vizuri? Nimeshindwa. Baadaye tukamwita yule mama, akasema mimi nilichokizungumza ndio hicho nilichokizungumza. Nikisha asinipangie, kama anataka niishi naye asinipangie. Si ndio tunachokitaka leo akina mama? Jamani, si ndio tunachokitaka leo? Yaani usiseme hapana wewe. Mimi nimeshasema usiseme twafa. Sema mimi. Kuna watu wako hapa hivi hataki kupangiwa, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli. Mwanaume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kwa hiyo lazima tusimumunye maneno. Ukweli ni kwamba lazima ukae anda sheria ya Mungu, ndio ukweli.